أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Kalla lau ta'lamuna ilma al-yaqini, kisha sio hivyo tu, watakuja kujua. Kalla, nimesema ni harfu jawabi tufidu nafi, au sio? Sio hivyo. Lau ta'lamuna, laiti wangelijua ilma al-yaqini, elimu ya kweli kweli kabisa haya ninayoyasema. Hiyo lau ni harfu sharti, sawa, fil istiqbali, harfu sharti fil istiqbali inaonyesha nini baadaye, lakini la tajzim, haijazimishi.
Harfu nini?
Harfu sharti wal istiqbali, lakini la tajzim, ni harfu sharti fil mustaqbal illa la tajzim, isipokuwa haijazimishi. Usitafuta hapo fi'lu sharti iko wapi, jawabu sharti iko wapi, hakuna bali hiyo. Kalla, sio hivyo. Lau taalamuna ilma al-yaqini, laiti wangelijua elimu ya kweli kweli haya tunayoyasema. Akasemaje? La tarawunna al-jahim, au sio? La tarawunna al-jahim.
Au tafsiri yake
Kalla lau taalamuna, sio hivyo, laiti wangelijua ilma al-yaqini, laiti wangelijua ilma al-yaqini, ujuaji ule wa kweli kweli kabisa kwa haya tunayosema. La tarawunna al-jahim, watauona moto wa jahim. Akasema thumma la tarawunnaha, la tarawunna al-jahim, watauona moto wa jahim. Sasa anapaatifia na thumma, anasema thumma la tarawunnaha aina al-yaqini. Sio kama ya mwanzo kuona kimajazi majazi, sababu ya kwanza tuona kimajazi majazi tu, labda tutafananisha na huu hapa huu, au sio? Ndio maana la tarawuna al-jahim, watauona moto wa jahim. Sasa hapa hatuoni kwa macho haya ya hakika, macho vitobo, tunakuwa tunafananisha kama huu wagesi, kama ule wagesi ule umepuzwa ule mara saba ule, tunasemaga hivyo wenyewe. Yaani kimechukua kipunje kidogo kama dharratun, kikapozwa kwenye bahari saba. Sio tunavyosemaga, tunaongopeana hivyo, tunaongopeana kwamba kikapozwa kwenye bahari saba, alafu ndio Jibril si nani akakileta huku, tunavongopeana hivyo. Sasa la tarawuna aljahim, umesema nini?
Tarawuna hisi.
Mbona hapo mzee, mbona msikiza mzee Rajabu alivyosema la tarawuna aljahima, watauona moto jahim hisia. Lakini nikakwambia inapokuja thumma, elewa kwamba maana ya nyuma na maana ya mbele zimetofautiana. Uko unasemaje? Thumma la tarawunaha aina alyaqini. Sasa hivi sasa watauona kwa jicho lenyewe kabisa, ndio huu baba, bila chenga ni live hiyo ngoma. La tarawuna aljahim thumma la tarawunaha aina alyaqini. Facebook afu unasema lugha ina mpango. Wewe mshamba ni lugha ina mpango, wewe ndio una mpango. Thumma la tusaluna, thumma kisha la tusaluna, wallahi lamul qasam, au sio? Wataulizana, wataulizana. Alqasamu huwa at-tawkid wa nun at-tawkid fi fi'l mudhari huwa at-tawkid, bimaana at-tawkid fawqa at-tawkid, at-tawkid fawqa at-tawkid. Tawkid ya kwanza ni marfu kwa sababu ni habari, au sio? Tawkid ya pili ni majrur kwa sababu ni mudhafu ilayhi, ambayo imealikiwa na dharfu makani, au sio? At-tawkidu fawqa at-tawkidi. Thumma la tusalunna yawma idhin. Tanwini iwadhi yo baba. Tanwini ziko nne au mpaka tano. Kuna tanwini iwadhi nadhani, kuna tanwini tankiri, si kuna tanwini zitarannumi ambayo inahusiana na masuala manyimbo, lakini ni tanwini iwadhi, ni tanwini ya badali. Kwa inaweza ikawa iwadhu anil jumla, inaweza ikawa iwadhi anil ismi, Inaweza ikawa iwadhi anil harfi. Ndio kama kule katika Waqia hapo amesema laula idha balaghatil hulquma, laula idha balaghatil hulquma wa antum hina idhin tanzuruna. Hiyo hina idhin hiyo ni tanwini iwadhin anil jumla. Kuna ibara nzima hapo imeondoka, balaghati ruhu hulquma, kwa maana laula idh balaghati ruhu hulquma wa antum hina idhin tanzuruna wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna. Sasa hiyo fa yauma idhin thumma latusalunna, nasemaje? Thumma latusalunna yauma idhin, iwadhia anil jumla. Kisha wallahi wataulizana siku hiyo kuhusiana na neema, kwa maana thumma latusalunna fil akhirah, wataulizana wale ambao waliofeli kesho akhira, an naimi dunia, kutokana na neema za dunia, minal amni wasiha, kutokana na amani na zile afya, wasairi, na baki ya vitu vingine vingine, ma yataladhadhu bihi nufusu, ambazo watu walikuwa kirelax na kuspend. Tatulizana. Sheikh Muhammad Ali Sabuni akatuletea hapa mimi ya tamthili, akasema min mat'ami wa mashrabi wa markabi wa mafrasi. Mimi ya tamthili, au sio? Min mat'ami, mithli mat'ami, kama ta'ami, kama vile malaji. Mat'ami ni masdar mimio, inaweza ikawa ni sehemu ya kulia au wakati wa kula. Min mat'ami, bana, sasa hoteli iko wapi hapa? Wa masharabi, wapi sehemu ya kunywa nikapata kidogo Pepsi ile baridi au nipate 7 Up ile, afu nitie na ndimu kidogo, nyewe sikia wanaitangaza 7 Up, kitia na ndimu kidogo na kipande cha barafu hivi inakuwa ni raha mustarehe. Wataulizana siku hiyo, yauma idhin ani naimi. Jinsi mlizoea huku takathur fil amwali wal auladi, mkila pale kidogo una watoto wako pale umekaa katika nini wanasema nini, sema kule wanahitaji nyinyi dining room. Umekaa dining room na mtoto wako na wanawake zako, mnakula pale ugali kidogo kidogo tu hivi, mboga nyingi, afu hapo kuna Pepsi kidogo, ukachukua mirinda, juisi ya matunda kidogo mmeweka hapo, mnagonga pale na nini. Sasa mnakwenda huko si mmefeli mkajisahau. Sasa mnakwenda kule yale hamuyaoni. Basi inakuwaje yauma idhin? Leo inakuwaje leo? Unapanda kuta ugali na usaha mzito na miba. Mwenzako uko peponi kule. Mungu anasema kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayami alkhaliya. Kunywa ni wanangu, hanian, taratibu, sija kukupalia baba. Hapo pembeni kuna mtu kakaa na kuangalia ni hivi. Ikidole kitu anakuja na kufuta. Sasa wale wazangu mimi wale wasema da'il masajida li'ubadi yaskunuha da'il khamari yasqiha ma qala rabbuna wailun liuli sakari walakin qala rabbuna wailun lilmusallina. Weka vitu mama. Sasa ndo yauma idhin yasaluna anin naimi, watakuwa wakiulizana kuhusu pombe. Neema bwana, neema yetu iko wapi? Kwa sababu ile pombe ya kule hawaielewi. Kuna anharun min asalin wa laban ghairi asin, sijui wanasema hivi mwenyewe. Sheikh Fozan ambao ukinywa pombe ya akhera akili hazitoki, ndio akili zinaongezeka. Lakini pombe duniani ukishakunywa huku tayari wewe kama ulikuwa na basi unaweza ukavua hata nguo yani pa. Mwenyewe ndio unaona umevaa sasa tipa nguo zako umevua. Unajua uko sawa tu. Kwa sababu akili tayari ushaivuruga. Na ndio maana Saidina Ali akasema law kana laqlu, weka dhamma hapo. Law kana laqlu yushtara bil mali lataghala an-nasu fi thamanihi. Law kana laqlu, laiti akili ingekuwa inauzwa kwa pesa, ili uwe na akili uende dukani kwamba bani nipe akili kiasi gani nataka, nipe akili jibi 8.
GB 8 milioni 7. Unaona anakushika kata. Vipi hapo? Hapa najisikia vizuri. Basi ngoja nikajipange, nitakuja kuchukua GB 16. Hamna tabu shekhe, wewe njoo tuzipo mbona hapa. Sasa zimekuja mpya mpaka GB 88 zipo. La takhala an-nasu fi thamanihi. Watu wenye pesa ndio wangekuwa na akili bora kuliko wasiokuwa na akili. Lakini leo hii unashangaa mtu amepewa akili bure majanan. Mtu anakwenda anaiharibu, anaipiga pombe, anaipiga unga, anaipiga bangi. Ni vuruga akili. Lau kana al-aqlu yushtara bil mali lataghala an-nasu fi thamanihi. Na kwa tumesoma kwenye taalimu kule, man ruzika al-hija hurima al-ghina. Anayepewa akili basi Mwenyezi Mungu anamnyima utajiri, anakuwa mtu duni kabisa. Sasa akili ile anakuja anaitumia sehemu nyingine kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa sababu swala la riziki alihitaji nguvu. Riziki ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Mwana filosofi mmoja anasema lau kana rizqu, sawa, lau kana rizqu yubahathu bitabi la kana alhimaru sayyidul ghina. Laiti riziki ingekuwa inatafuta kwa nguvu, basi punda angekuwa ndo bosi wa matajiri yote duniani. Sababu punda shekha anataabika kutafuta riziki, lakini yeye ndo duni katika watu waliokuwa duni. Kwa hiyo nimesema thumma latusalunna yauma idhin anin naimi, kisha wallahi wataulizana yauma idhin, hina, siku hiyo, anin naimi. Vipi zile neema zetu sasa? Shazoea ule ubwabwe mpaka upate 7 hapa baridi ndio unakula wali. Ah, mimi baba mimi siwezi bana hivi. Hata soda hakuna baba. Alo bana. Basi bana anashika shika kidogo tena hapo anaacha. Nenda nyumba ya pili hapo. Ukakuta watoto wanakula ugali na mlenda. Wewe utashangaa tu watu wanaambia wanaangalia juu, kuna wahai unashuka. Unarudisha chini. Kuna mbona angalia juu kuna wahai unashuka, sio wahai shekhe. Yaani ile mboga sasa lazima uangalia fi samau buruji. Sasa uangalie juu. Alafu ukate hivi. Usipokata ule unapepewa unaenda kwa mwenzako. Kama buibui atengeneza nyumba peta unadandia huko. Watu wanagonga ugali mlenda, wewe kule una wali na samaki eti umekosa 7 hapo sasa. Siwezi kula bwana. Sasa bila akhira tena kula ndio hii. Thumma la tusalunna yawma idhin anin na'im. Asalamu alaykum.